Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata ushindi na ubingwa huu. So nashukuru tumekuja salama. Maandalizi yetu toka awali na mpaka imefikia siku ya leo kuweza kupata ubingwa, nasema alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kutokana na maandalizi yenu, mlihisi mnaweza mkapata matokeo haya?
Tulikuwa na matumaini yao cause tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, so tulikuwa ni malengo yetu kwamba kuja kubeba ubingwa, na mechi ya kwanza tuliteleza kama vile na tumefanya, tumekaa chini, tumepotea wapi, tumekosea na tukaweza kukaa sawa na mpaka hivi leo kuitwa mabingwa.
Umejiandaje kuipambania nafasi yako mpaka senior team?
Nimejiandaa vizuri, mimi ni mchezaji na nakuwa, so yapo makosa najua wapi ni improve, wapi nifanye kitu gani ili niweze kiwango changu kizidi kwenda juu. So vipo najiandaa na bado nitaendelea kupambana ili kwenda kucheza senior team inshallah.
Malengo yako kutoka nje ya Tanzania?
Malengo yapo kwa mchezaji mdogo lazima awe na malengo kwamba natakiwa nicheze nje ya Tanzania, so malengo yapo na one day atakuwa yes inshallah.
Kuna vijana wengi ambao chini ya umri wa miaka 20 ambao pengine hawakupata nafasi, lakini unaamini kwamba wana uwezo kama wewe. Una motivation gani ambayo unaweza ukawapa?
Mimi naambia kwamba huu mpira, so ikifika wakati wapambane, wafanye juhudi. Ikifika wakati ipo, na wakati ukifika ni Mwenyezi Mungu ana nini kwamba ukifika wakati inshallah unapata nafasi na unaonyesha unapata nafasi kama hizi. So ni wakati waombe Mungu, wafanye jitihada, inshallah mambo yanatimia.
Chama lako unaliona wapi? Sasa tunakuja kwenye klabu msimu huu.
Chama nashukuru timu inashinda, unaona mechi iliyopita juzi, so tunaelekea mechi ngumu. Kwa tunaendelea kuimprove timu yangu, timu kama timu, so tunaendelea kwenda kutia nguvu. Tumetoka huku tumepata match fitness nzuri, so tunaenda kupata kwenda kutia nguvu kwenye timu yetu inshallah, tunaendelea kuisongesha. Tunatoka mahali tulipo tunaenda mahali pengine inshallah. Nafasi yetu kama tulipoishia mwaka jana ya 4 tunaitafuta tena inshallah msimu huu.
Yupo mgeni mmoja ambaye ametoa maoni yake, tumefanya naye mahojiano kabla, anasema kumekuwa na changamoto ya kutohudhuriwa na mashabiki wengi kwenye mechi za vijana, hasa kwenye national team. Ili kwako unalipa maoni gani?
Hilo kwa mwanzo ilikuwa kweli ni sahihi, ila kwa sasa hivi kama umeona fainali, nusu fainali tumecheza, mashabiki wako wengi, so mashabiki wameanza kujua kwamba kuna vipaji vya vijana wetu, tuwasapotini inshallah. Kama hivyo umeona wametusapoti leo, wamejazana. Kwa hiyo hilo ni jambo kweli inatakiwa wafanye kama hizi hatua walizofanya kuanzia nusu fainali na fainali. Kwa hiyo hata vijana iwe kuna under 17, under 15, so wajitokeze kuwapa motisha vijana. Vijana wanahitaji motisha, na akikosea unampa pongezi, naendelea.
Cha mwisho kwa Tanzania na pia wale ambao wamefuatilia mwanzo mwisho maneno haya.
Cha mwisho naambia Watanzania waendelee kutusapoti, waendelee kusapoti vijana ili kuweza kusongeza taifa letu mbele kwa vipaji hichi cha mpira.
Shukran Bakari.
Asante.